Ndiyo, nilikuwa bize kwa sababu nilikuwa nyumbani kwao.
Ulikuwa nyumbani kwao?
Ndiyo.
Ah. Selina, nyumbani kwao ulikuwa unafanya nini mpaka unarudi usiku?
Sijui kwa nini unakuwa hivyo Kevi. Nimeweka hisia zangu kwako. Nimekwambia nakupenda, umesema haunitaki.
Sijasema sikutaki, Selina.
Na haujasema unanitaka pia. Acha kunichanganya na kunipa matumaini hewa. Chagua moja, baridi au moto.
Hivi hamjanisikia eh? Nimesema sivai na siwezi kwenda popote pale.
Wewe unajifanya unadharau eh? Sasa tumekuja wenye dharau zaidi yako. Kama umeshindwa kuvaa mwenyewe, sasa utavua mbele yetu na kuvaa.
Mtanipiga mpaka mniue, lakini siwezi kuvaa wala siwezi kuvaa mbele yenu nyewe vikaragosi.
Samahani, naweza nikakuomba msaada tafadhali? Unaweza ukakaa kidogo hata lisau masaa mawili?
Unamletea nani jeuri hapa? Unamletea nani jeuri? Utavua hizi.
Jamani, mwacheni mwanangu.
Mama. Nini?
Niachieni mama. Mama.
Wewe, sitaki kelele. Uko hapa utafata maagizo yetu.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe.
Unafanya nini ndani mpaka muda wote huu jamani? Mwanaume mzima nyumbani kwa mwanamke mpaka saa hizi usiku kama huu. Yaani sijui ana kwake, sijui ni ushamba. Mimi hata sielewi jamani, mtoto wa maneno mimi. Ah.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda imekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini
Mama, mama usiniache, bado nakuhitaji mama yangu. Mama amka, mama yangu. Mama, mama. Jamani, mbona ni mama yangu amki jamani. Mama yangu amki.
Weka chakula.
Ah, tuondoke.
Samani, naomba unipatie dakika 5 tu. Nakuomba.
Ni dakika 5 tu, zisizidi.
Sawa. Tina, nasikia umekataa kuvaa. Binti, nakuonea huruma sana. Naona bado hujajua uko wapi. Hapa ni sehemu mbaya sana. Ni bora tu ungekubali kufanya unachokitaka. Alafu mimi nakushauri tu ndugu yangu, kama mwenyeji wako vile, ni bora ungefanya tu kama wanachokitaka wao kuliko kuendelea kupinga. Utakuja kuumia bure.
Unadhani naweza kupokea ushauri wowote kutoka kwako Amina?
Hauna namna kabisa.
Kweli wewe ni kivuruge Amina. Yaani wewe umepanga mpango wa kuniumiza mimi na wewe mwako, si ndio?
Mimi sikujua kama Tom ndo bosi wa hili dangulo nililokuwepo, kwa sababu nilikuwa namsikia tu kwenye simu na sikuwahi hata kumuona.
Usiniambie ni bahati tu. Mmekutana wewe pamoja na Tom wako na kuanza kupanga kisasi juu yangu.
Kweli lengo lilikuwa ni kulipa kisasi changu tu.
Kisasi ambacho najua wazi sikuhusika. Na kila kitu kilikuwa ni makosa yako mwenyewe Amina. Kuwa mkweli Amina, wewe ndio ambaye umejaribia mwenyewe maisha. Uliona nimepata bahati ya kukutana na mwanaume mtandaoni mwenye pesa, na wewe ukaja na tamaa, na wewe ukataka kuwa mimi, na ulivyopata ile nafasi ikawa sivyo ulivyotarajia wewe, na wewe ukaja na chuki juu yangu, na ukaona kwamba mimi ndo nataka kupata yale mateso. Na baada ya kutoka, uliponikuta nina kila kitu, ukaanza kujaa na hivyo juu yangu, ukaamua kunivuruga ili tuvuruge wote. Na ndio maana mpaka sasa hivi umekuja. Wewe umekuja hapa ili kunishawishi na kunishauri na mimi niende kutumika kwa wanaume kama wewe unavyotumika, si ndio? Sijui kwa nini sikuwahi kuona jicho lako la usda Amina. Wow. Hongera Amina. Kama unavyoona umefanikiwa mama. Na mimi leo nimekuja kuonja joto la jua. Na kwa bahati mbaya nzuri na wewe umerudi hapa. Kama ni kitu kibaya sana.
Tina, unadhani utakaa kwa muda gani? Watakutesa mpaka ukubaliane na hali halisi.
Nisikize wewe. Kama umezoea kumanua hiyo miguu yako kwa wanaume mbalimbali, ni wewe Amina, lakini sio mimi Tina. Sipokee ushauri wa kipumbavu Amina. Toka kabla sijakuua. Toka!
Sikutegemea kama njaa ingeweza kuniua. Leo ndo nimeamini.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Maana hatumi tena message. Naona ameondoka.
Basi naomba niruhusu na mimi niondoke.
Asante sana kwa msaada wako Frenki.
Nadhani ulikuwa sahihi, maana sio kwa meseji hizo alizotuma.
Unadhani ulikuwa sahihi Maya kwa kile ulichokifanya?
Nitaka na yeye aonje kidogo dawa aliyoninywesha.
Kama imekusaidia sina tatizo, lakini usiendeleze kujiumiza, sio nzuri kabisa kwa afya yako. Kama umeamua ku move on, just move on, usijiumize.
Nitazingatia ushauri wako.
Basi usiku mwema.
Na kwako pia. Asante.
Sijui nimekosea wapi.
Tena mbona unaonekana kama umekesha? Hujalala?
Hapana mama.
Unamaanisha nini hapana? Wakati unaonekana kabisa ulikuwa unalia wewe. Hivi kulia kwako kutatusaidia nini? Eh? Ni bora ufanye kila unaloliweza ili tutoke humu ndani.
Jamani, mimi tena ndo nikatafute njia?
Sasa na uzee wangu huu, unataka mimi ndo nitafute njia kutoka humu ndani? Tina, vipi?
Nahisi kizunguzungu tu.
Kwa nini usipate kizunguzungu? Njaa hiyo. Si umeniona mimi jana paka nimezimia?
Ulipokuwa unakula jana, ulisahau kuna mtoto wako ajala?
Nilikuwa na njaa sana mwanangu. Lakini haya yote ni makosa yako. Jana ungevaa na kutoka huko nje, ungepata chakula.
Mama, makelele yako yananiumiza kichwa. Unaweza kunyamaza?
Wewe kikongwe, tuondoke.
Niende wapi sasa?
We, unampeleka wapi mamangu?
Binti, haikuhusu. Tuondoke wewe mzee.
Jamani, unanipeleka wapi?
Mama yangu hawezi kwenda popote pale.
Jamani, mnanipeleka wapi? Basi ngoja nishuke mwenyewe. Subiri nakuja basi, subiri nakuja basi, niacheni nishuke mwenyewe.
Wewe mzee, tuondoke.
Niacheni basi nishuke. Niacheni basi nashuka mimi, nashuka mwenyewe, niachieni basi jamani. Ah. Tina mwanangu nisaidie.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Nimekuja tuzungumze.
Ndio hata salamu hakuna Maya.
Neli, sitaki hata kuiona sura yako. Unadhani mimi nataka kusalimiana na wewe?
Na ndio maana umepata mwanaume wa kukuliwaza, si ndio?
Sidhani kama hilo linakuhusu.
Niambie kufanya chochote na yule mwanaume na aliondoka nyumbani kwako.
Jina lake anaitwa Franki. Na kuhusu tulichokifanya sidhani kama unataka detail.
Najua, lakini Maya, ndio kwanza tumeachana. Huoni kama ni mapema sana wewe kuwa na mwanaume mwingine?
Yaani wewe unaona kuachana na kuwa kwenye mahusiano sio sawa. Lakini wewe ulikuwa kwenye mahusiano na bado kaa na rafiki yangu. Ndio sawa, si ndio?
Ma,
Tuzungumze kilichotukutanisha Neli. Aya, hebu niambie, ulitaka kusema nini?
ni kuhusu mtoto. Kama nilivyokuambia kuwa nahitaji kuwajibika kama baba wa mtoto.
Sawa, wajibika.
Kweli?
Ndio, lakini akizaliwa. Kwa sasa ambavyo yupo tumboni mwangu, naomba ukae mbali na mimi Neli.
Unamaanisha nini nikae mbali na wewe Maya? Wakati unajua ndo wakati wa mimi kuwa na wewe karibu zaidi kupita maelezo.
Kufanya nini? Sidhani kama unaweza kunisaidia kwa chochote kile. Mtu mwenyewe unaishi kwa kuungaunga.
Usijali utasema nini Maya, lakini nataka kuwa karibu na wewe.
Kufanya nini sasa? Kama kukukuzia mimba, tayari kuna mtu anaifanya kazi hiyo vizuri. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mtoto wako atazaliwa akiwa mzuri tu. Tutaonana mtoto akizaliwa, na hiyo ni baada ya miezi 8.
Unakaribishwa.
Asante.
Kula.
Mama yangu yuko wapi?
Tulia binti. Mbona papala nyingi sana?
Nimekuuliza, mama yangu yuko wapi?
Haya bidada. Alikuwepo hapa. Nimekuja kumtoa sasa hivi. Ametoka nje mara moja. Lakini usiwe na wasiwasi. Hawezi kumfanya kitu chochote. Una moyo. Unawezaje kukaa siku 3 bila kula?
Niache, niache.
Maya, mimi najua unajaribu kunifanya nijisikie wivu,
Nina uhakika nafanya kazi. Nasikia wivu mpaka moyo unawaka moto. Mpaka natamani mwanaume wako nikamkatakata nikamvunja vunja ile pua yake yani.
Selina.
Mimi na wewe tujamalizana Maya. Nitakutafuta baadaye.
Maya, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo Selina.
Vipi? Unaendeleaje? Za siku nyingi, maana hatujaonana muda mrefu toka tulivyomaliza ule mradi tuliofanya mimi na wewe jamani.
Naendelea vizuri Selina. Alafu nilitaka nije siku za hivi karibuni kuja kukuona.
Karibu. Kwa heri lakini.
Ndiyo, nahitaji msaada wako Selina. Kuna mradi wangu nataka kuufanya, nahitaji utatisi wa kutosha. Nataka kupandishwa cheo mwaka huu.
Wewe tena.
Ni kupambana tu Selina.
Basi sawa. Utanikuta ofisini. Lakini unipigie simu kabla hujaja, sawa?
Oh,
Mama.
mwanangu. Jude.
Na mama.
Mbona umewahi kurudi? Si ulisema leo utakula chakula cha mchana na Selina?
Nimekula naye, ameondoka amesema naye ofisini.
Mbona unakuwa mzito Jude? Sawa, mmemaliza kazi zenu. Si ungemchukua tu mkaenda hata kutembea tembea, mkaongea ongea, mkabadilishana mawazo, eh?
Unamjua Selina mama. Anapenda sana kutanguliza kazi zake.
Kutanguliza kazi zake? Mwanangu, kwani kuna tatizo? Au umegombana na Selina?
Hapana mama. Kwa nini?
Unavyoongea ni kama vile kuna kizuizi kati yenu nyinyi wawili.
Hapana mama. Naenda kupumzika. Nimekuwa nikipitiliza sana siku mbili tatu hizi. Naomba nikuache.
Sawa, kalale. Kuna kitu. Au Selina amepata tena mwanaume mwingine? Nitajua.
Nilijua uko kazini. Nilishangaa kuona simu yako uliposema upo nyumbani unanisubiri.
Niko off leo, nimeona nije kukusalimia. Vipi Neli? Mbona nikikutazama naona kama kuna kitu kinakusumbua?
Ni Maya.
Maya amefanya nini tena? Usiniambie bado anakukataza kujihusisha na mtoto.
Hatujaongea hata kikaeleweka.
Tatizo ni nini sasa?
Kevi, siwezi kuishi bila Maya. Na mbaya zaidi, siwezi kumuona kabisa akiwa na mwanaume mwingine. Siwezi. Siwezi Kevi.
Yule nani sijui aliyekuwa anapiga makelele usiku na kukataa kuwahudumia wateja alipewa adhabu gani?
Na nasikia Tomu alienda akawazuia na hawakufanya kitu chochote.
Wewe umejuaje?
Nilisikia kwa Deo, nililala jana usiku kwake. Na nasikia hakufanya kitu kabisa.
Huwa hawasamei makosa na wanajali faida kuliko utu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Tina.
Kufanya nini?
Nilimpelekea chakula.
Kumbe mwenzetu VIP.
Acheni wivu wa kijinga.
Nataka kulala. Nimechoka sana na sitaki mtu anisumbue.
Sitakuacha ufaidike tena Tina.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda inekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda inekutunganisha,